السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. وبعد، baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, tuko karibu kuingia katika miezi mitukufu. Baada ya wiki au masiku machache yakipungua wiki, tutaingia katika miezi mitukufu, Dhulqa'd, Dhulhijja na Muharram, miezi mitatu mitukufu iliyofuatana. Miezi hii ni ndugu zangu imetukuzwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala tangu alipoumba mbingu na ardhi. Leo kuna vitu vikitukuzwa na raisi, mfalme au mtawala, vitu vile vinabakia kuwa historia kwamba rais fulani alipita na hii njia ikapewa jina lake, au mfalme fulani alipita na njia hii ikaitwa jina lake. Si Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ni mfalme wa wafalme wote, ni mtawala wa watawala wote, yuko juu ya kila aliyoko juu. Ta'ala fi majdihi, ta'ala fi ulahu. Ametukuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ujuu wake, ametukuka Mola Subhanahu wa Ta'ala katika utukufu wake. Kwa hiyo miezi kama hiyo mitukufu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameitukuza, sisi pia twafaa tuipe heshima kubwa sana, twafaa tuiheshimu na kuitukuza miezi kama hiyo. Miongoni mwa khutba ambazo kwamba tuliwahi kuzizungumza siku za nyuma, kama sijakosea, kuna siku tuliwahi kuzungumza vituko vya siku ya Kiyama. Tukazungumza namna Kiyama kilivyo, majina ya Kiyama na vile vituko ambavyo kwamba vapatikaniwa ndani ya hii siku. Siku mzito, ni siku ambayo kwamba kama tulivyoieleza, kila mmoja atakuwa na jambo lake, wala hataki mwingine amshiriki katika lile jambo, wala yeye pia hataki kushirikiana na mwenzake katika jambo lake. Kwa hiyo ni siku ambayo kwamba labda kwa sasa watu husema nilikuwa na siku ya busy, basi siku hiyo ni zaidi ya ile busy ambayo kwamba leo mtu aweza kuisema. Siku hii ina mengi ndugu zangu Waislamu, ina matukio mengi, ina mambo mengi. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba yako ndani ya siku kama hii, tuambiwa ni siku ambayo kwamba yaumatudna shams, ni siku ambayo kwamba hili jua ambalo kwamba leo twaliona liko mbali kwa maili nyingi sana, Siku hiyo jua litakuja kukurubishwa liwe karibu sana na viumbe. Kwa hili joto ambalo kwamba leo twalilalamika sisi na jua liko mbali sana, siku hiyo litakurubishwa liwe karibu zaidi. Itakuwa joto labda si mara mbili au mara tatu au mara nne, bali litakuwa ni jingi zaidi kuliko hivi ambavyo kwamba leo latupata joto. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa vituko vya siku ya Kiyama ni kuwa ni siku ya joto, siku ya kero, siku ambayo kwamba hakuna mahali pa kujificha ili ukajiepuka au ukajiepusha na lile joto ambalo kwamba litawasibu watu siku hiyo. Basi kwa kuwa siku hii ni ndugu zangu, miongoni mwa vituko vyake tulizungumza kwamba ni siku ambayo kwamba likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mmoja atakuwa na jambo ambalo kwamba lamtosheleza yeye wala hataki mwingine kuwa ndani yake. Yubassarunahum yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa sahibatihi wa akhihi, wataonana siku hiyo, bali mtu atatamani angalau amtoe mwanawe ili yeye ajikomboe na adhabu, amtoe mkewe ili yeye ajikomboe na adhabu. Kwa hiyo ni siku ambayo kwamba ni mzito. Yauma yajma'ukumullahu liyaumil jam'i dhalika yaumut taghabun, siku ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuwakusanya. Siku hiyo ya kukusanywa, hiyo ndiyo siku ya kupunjwa. Na namna ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ameieleza siku hii ni katika Qur'ani, yauma natwi as-samaa katayyi sijilli lilkutub, siku ambayo kwamba tutazikunja kunja hizi mbingu kama namna mtu anavyokunja karatasi za kitabu akaziweka mahali. Namna ukubwa unavyoziona mbingu zile, Mola Subhanahu wa Ta'ala azungumza siku hiyo atazikunda kunda zile mbingu kama namna mtu anavyokunja karatasi za kitabu kaziweka mahali. Basi ni siku mzito. Miongoni mwa mazito ya siku hayo ni kuwa na joto, watu wataghariki katika majasho yao. Lile jasho ambalo kwamba leo utalifuta kwenye kipaji ulirushe, au ukiona limekuzidia ukenda ukaoga. Siku hiyo tuambiwa ni jasho si la kujifuta kipaji na kutupa, sio la kwenda kuoga angalau ukapata ubaridi, bali ni jasho ambalo kwamba litakujaa. Kuna ambao kwamba majasho yao yatawafikia kwenye magoti, kuna ambao kwamba majasho yao yatawafikia kwenye miundi, kuna ambao kwamba yatawafikia viunoni, kuna ambao kwamba yatawafikia shingoni, na kuna ambao kwamba watakuwa wakiogelea ndani ya majasho yao kwa uzito wa joto na ukali wa jua la siku hiyo. Basi ndugu zangu, katika kila hali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka namna fulani ya mtu kuokoka kwenye jambo kama hilo. Kila jambo ambalo kwamba leo walishuhudia, Mwenyezi Mungu kuna kitu amekiweka cha kukuokoa. Mwenyezi Mungu ameleta maradhi, lakini ndani ya maradhi Mwenyezi Mungu ametia pozo. Ukilitafuta utalipata pozo. Kwa maradhi yoyote Mwenyezi Mungu aliyoteremsha, ametuahidi kwamba kila maradhi yana dawa yake. Kiitafuta utaipata dawa ile, na ukila kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala utapoa. Mwenyezi Mungu ameweka mitihani, ndani ya mitihani Mwenyezi Mungu ameweka faraja. Mwenyezi Mungu ameweka kero, kero zile ndani ya hizo kero Mwenyezi Mungu ameweka ndani kuna utulivu. Kwa hiyo kila tatizo ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala amelileta, ima iwe ni duniani, kaburini au akhera, pia ameleta kwamba pamoja na kero hini, lakini kuna ubora wake fulani. Endapo mtu atauendea mbio kuupata ubora huo, atajitoa kwenye hizi kero, ajiwekee katika uzuri na utulivu wa maisha. Basi hii kero ya jua, ndugu zangu, ni ipi tiba yake na vipi mtu ataokoka na joto la siku hii? Nizungumzie hadithi moja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akitueleza namna mwanadamu atakavyoweza kuokoka na joto na jua la siku hiyo ya Kiyama. Mtume akasema katika hadithi ikipokewa na Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wardah, Mtume asema sab'atun, watu aina saba, yudhilluhumullahu fi dhillihi, Mwenyezi Mungu atawafunika kwenye kivuli chake, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli hicho cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama sura tulivyoeleza kwamba ni siku ya joto, ni siku jua litakurubishwa, lakini pamoja na hayo yote Mtume atuambia kwamba kuna kivuli hiyo siku, lakini kivuli hicho sio cha kila mmoja. Leo mtu wezekana uko barabarani, mvua ikikupiga ukatafuta angalau nyumba mahali ukajieka usipate kutota, ukisubiri mvua ipungue ili uendelee safari yako. Kuna anaotumia mwavuli kwa sababu ya mvua, na kuna mwingine autumia mwavuli huo huo kwa sababu ya jua kali, haswa kina mama wenye watoto. Tamwona mwavuli wake maskini amebeba mwanawe na mwavuli juu amejifunika ili amtunga mwanawe na joto. Basi kwa kuwa kuna joto hiyo siku, Mtume asema kuna watu aina saba ambao kwamba watafunikwa na kivuli cha Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo kwamba hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli hicho. Hakutokuwa na mti kwamba uende ukaje kwenye kivuli cha huo mti. Hakutokuwa na ukuta ambao labda utatengeza kivuli ukajiweke mahali hapo. Hakutokuwa na miavuli ambao kwamba tutaishikilia ili tujiepushe na joto la siku hiyo. Kivuli kiko kimoja peke yake cha Mola Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo, na kivuli hicho hakiingii kila mmoja, chaingia watu aina saba ambao Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewataja katika hadithi. Akasema mtu wa kwanza ambaye kwamba ataingia kwenye hiki kivuli, al-Imamu al-Adil, kwanza kabisa kiongozi mwadilifu. Nizitaje haraka upesi, kisha tuianze moja badala ya nyingine, tukimweleza kila mmoja ambaye kwamba Mtume alayhi salatu wassalam amemtaja katika hadithi kwamba atafunikwa na kivuli hicho. Al-Imamu al-Adil, kiongozi mwadilifu, ni mtu wa kwanza ambaye kwamba atafunikwa na kivuli cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Washabun nashaa fi ibadati rabbih, na kijana ambaye kwamba amekulia katika kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, na mtu ambaye kwamba moyo wake umefungamana na misikiti. Wa rajulani tahabba fillahi, na watu wawili ambao kwamba wamependana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, wamekusanyikana kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na wakapambanukana wakaachana pia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa rajulun talabatuhu imra'atun, na mtu ambaye kwamba ametongozwa ametakwa na mwanamke, dhatu mansibin wa jamal, mwanamke ambaye kwamba ana daraja ana uzuri. Faqala inni akhafu Allah, mtu huyo akasema mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Na mtu wa mwisho rajulun tasaddaqa, mtu alotoa sadaqa, akhfa, sadaqa ile akaifita, hatta la ta'lama shimaluhu, mpaka mkono wake wa kushoto haukujua, ma tunfiqu yaminuhu, kile kilichotoa mkono wake wa kulia. Na mtu wa mwisho wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat aynah, na mtu ambaye kwamba amemtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala akiwa peke yake mpaka macho yake yakabiminikwa na machozi. Hawa ni watu aina saba, ndugu zangu, ambao kwamba watafunikwa na kivuli cha arshi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli hicho cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amemtaja al-Imamu al-Adil, kiongozi muadilifu. Kila mtawala, kila kiongozi, awe ni kiongozi ndani ya nyumba, awe ni kiongozi wa nyumba kumi, awe ni kiongozi mzee wa mtaa, mama wa mtaa, awe ni kiongozi Ni mbunge, awe ni kiongozi ni MCA, awe ni kiongozi ni governor, awe ni kiongozi ni president, awe ni kiongozi ni waziri, awe kiongozi atakayekuwa, as long as ameweza kuwa kiongozi katika sekta fulani, huyu twaambiwa awe ni Muislamu, akiwa atajipamba na uongozi ulokuwa na uadilifu, basi yuwatukuliwa ahadi na Mtume sallallahu alayhi wasallama kwamba atafunikwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo kwamba hakutokuwa na kivuli isipokuwa kivuli hicho. Man waliya min amri ummati shay'a, Mtume asema katika hadithi, yoyote atakayetawalia lolote katika mambo yangu, katika jambo lolote mtu akatawala, man waliya min amri ummati shay'a, Mtume asema yoyote ambaye kwamba atatawalia katika jambo la ummati wangu chochote, akawa ni kiongozi katika lolote katika mambo ya ummati wangu, mtu akayatawalia, mtu huyo Mtume asema jia bihi yauma alqiyama, atakuja na huo uongozi wake siku ya Kiyama, wa yaduhu maghlulatun ila unuqihi, na mikono yake imefungwa katika shingo yake. Mtume akasema katika hadithi, fakkahu adluhu au ardahu dhulmu, kitakachomfungua hiyo mikono katika shingo yake ni uadilifu wake atakaokuwa nao katika uongozi wake, na kitakachombakisha mikono yake iwe imefungwa ni ile dhulma atakayokuwa nao katika uongozi wake. Al-aslu annahu mughal, asili ni kwamba kila kiongozi atakuwa amefungwa mikono yake, lakini kitakachomfungua uadilifu atakaokuwa nao ndio kitakachoweza kumweka free mikono yake awe ataweza kuitumia, na kitakachoweza kumbakisha katika hali ya kufungwa ni dhulma atakayokuwa nao katika uongozi wake. Kwa hiyo al-Imamu al-Adil, kiongozi mwadilifu, Imamul Muslimin, kiongozi wa Waislamu, alladhi yuwallihi Allahu alaihim, ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa utawala kwao. Thumma yahkumu baina ra'iyatihi, akawa yuhukumu kati ya viongozi wake, bil adli, kwa uadilifu. Ya'dilu fil ata, akawa yuwafanya uadilifu katika kupeana. Ya'dilu fil qisma, akawa anafanya uadilifu katika kugawanya. Ya'muru bil ma'rufi wa yanha 'anil munkar, akawa yuwakataza maovu, yuamrisha mema. Wa yar'a hurmata alislam, na yuitunga ile heshima ya Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika aya, alladhina makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atawu az-zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Kwa hiyo jambo la kwanza ndugu zangu, al-imamu al-adil, kiongozi muadilifu ni katika watu ambao kwamba watafunikwa na kivuli cha Mola Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Mtu sampuli ya pili, shabun nashaa fi ibadati rabbih, barobaro ambaye kwamba ameleleka katika kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Barobaro aliyeleleka katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni mwa watu watakaofunikwa na kivuli chake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Man sakhara quwwata shababihi, yoyote ambaye kwamba ataidhalilisha ile nguvu ya ubarobaro wake, wastaghallaha fi ta'ati rabbih, akaitumia nguvu ya ubarobaro wake katika kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wanashaa ta'ian taqiya, na akaleleka akakuwa akiwa ni mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na ni mchaji Mungu, musallian, mwenye kusali, baran liwalidayhi, mwenye kuwatendea wema wazazi wake wawili, ghadan libasarihi, ambaye kwamba anafumba macho yake haangalii vitu vya haramu, malikan lishahawatihi, mwenye kuzimiliki shahawa zake, mwenye kumiliki matamanio yake. Yujazihi Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu atamlipa. Fayaj'aluhu tahta dhillihi, atamjalia mtu huyo chini ya kivuli chake, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama.
Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani alipowazungumzia wale ashabul kahfi akasema, innahum fityatun amanu birabbihim, hao ni vijana waliomwamini Mola wao, wazidnahum huda, na tukawazidishia wao uongofu. Kwa hiyo mtu sampuli ya pili, shabun nashaa fi ibadati rabbih, barobaro ambaye kwamba ameleleka katika kumwabudu Mwenyezi Mungu katika ibada. Wazazi tuwakuze watoto wetu katika kupenda ibada, katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'in, Mtume yasema waamrisheni watoto wenu kusali wakiwa ni vijana wa miaka 7. Wadribuhum alaiha, na muwapige haswa kwa kuiacha hiyo sala. Wa hum abna'u ashri, wakifika miaka 10 anzeni kuwachapa wakiwa hawasali. Usimchape mtoto kwa kuwa labda amevunja sahani au amevunja kikombe. Mchape mtoto kwa sababu amekosa kuswali. Mtie adabu, ajue na aleleke katika malezi ya kupenda kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu sampuli ya tatu, ndugu zangu, rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, mtu ambaye kwamba moyo wake umefungamana na misikiti. Sio kwamba moyo wake atautoa utundike hapa kwenye mlango wa msikiti, la, lakini mambo yote ya msikitini akawa yeye yayapenda. Akisikia kuswalisha yuko mbele kwenye kuswalisha, akisikia kutoa madarasa ataka pia atoe darasa, kiona msikiti hauna taa ataka aike taa msikiti ung'are, msikiti umekata stima akaulizia mbona msikiti haung'ari, akasaidia kutoa stima. Kila ambalo kwamba lahusiana na msikiti, yule mtu akawa moyo wake umefungamana nao, ataambiwa huyu ni katika watu ambao kwamba watafunikwa na kivuli cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kwenye Qur'ani tuambiwa fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu, ndani ya majumba ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepeana ruhusa ndani ya majumba hayo kutajwa Mwenyezi Mungu na sauti kunyanyuliwa kwa utaji wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salah wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Innama ya'muru masajid Allah. Katika nyingine Mwenyezi Mungu asema hakika wanaiamirisha, wanaitengeza, wanaisongeza mbele misikiti, nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man amana billahi wal yawmil akhir, yule mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Wa aqama as-salah, kasimamisha sala. Wa ata zaka, katoa zaka. Walam yakhsha illa Allah, na hakumuogopa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin, hao hakika watakuwa ni katika watu walioongoka. Ukitaka kumjua mtu ana iman, muangalie namna gani yajitolea na mambo ya msikiti, namna gani yajitolea na mambo ya kheri, utamjua huyu mtu ana iman. Muone yuwasaidia mayatima, muone lakini muangalie namna gani moyo wake uko na msikiti. Tukishasema kwamba leo ndugu zangu stima ya kata, msikiti wetu wa token, twaomba watu angalau wachangie. Mtu akaona alfu yake ni kubwa sana, hawezi kutoa kwenye msikiti, usimtafute yuko wapi ambaye kwamba hana iman. Huyo ndiye ambaye kwamba hana iman. Jamani, msikiti ni mchafu, twahitajia mopa watu wasafishe, twahitajia sabuni na jiki na kile na kile. Akawa mtu aona uzito kujitolea katika hilo, usimtafute yuko wapi ambaye kwamba hana iman. Ndio huyo asona iman, kwa sababu innama ya'muru masajid Allahi man aman, mwenye kuiamirisha misikiti ni yule mwenye iman. Baada ya kuwa na imani ndo akaweza kuswali, atatoa zaka, atafanya mengine, lakini ile imani itampelekea wapi? Kuiamirisha misikiti. Mtu ataona haya, kwa nini msikiti unagiza? Mimi nyumbani kwangu nalala kwenye taa, natumia stima vizuri, nikija hapa naona msikiti unakiza, kwa nini? Hii nyumba ya Mwenyezi Mungu, si nyumba ya mtu binafsi. Mtu akaona haya, sina uwezo wa kuichangia stima, lakini jamani, taa yangu hii hapa, tumieni, washeni wakati mwaswali, angalau nipate hizo thawabu. Huyo ana imani. Lakini mtu asiyejitolea katika masala ya dini na masala ya msikiti, usimtafute mahali kwengine asiye na iman, huyo ndiye ambaye kwamba hana iman. Mtu mwingine ndugu zangu, warajulani tahaba fillah, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hawa pia nao watakuwa katika kivuli cha Mola Subhanahu wa Ta'ala.
Mtume asema katika hadithi, inna min ibadillahi la unasan, katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna watu ma hum bianbiya, hawa watu si mitume wala shuhada, hawa watu si mashahidi, lakini yaghbituhumul anbiya washuhada bimakanihim min Allah, wale manabii na mashahidi watawalilia ngoa, manaki watawatamania kile watakachokipata hawa watu kwa kile alichowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manabii na mashahidi watatamani hiyo nafasi. Masahabu wakauliza, nkina nani hawa ambao kwamba si mitume si mashahidi, lakini mitume na mashahidi watawalilia ngoa, nkina nani? Mtume akawaambia masahaba ya kwamba innahum qaumun tahabu birauhillah, hao ni watu ambao kwamba wampendana kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ala ghairi arhamin bainahum, hawakupendana kwa kuwa ni family, hawana uzao, hawana kizazi, hawana damu yao si moja, yule nkabila jingine, yule nkabila jingine, yule ntaifa jingine, yule ntaifa jingine, lakini wakapendana kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wala ala ghairi malin yataataunaha, wala sio kwa ajili ya mali ambayo kwamba labda wanapeana, nampenda kwa sababu yanipa, la, hawapeani chochote, wala si family, wampendana tu. Watu hao wana daraja kubwa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi sifa hii ni ndugu zangu itawapata wale ambao kwamba wamependana kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Warajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, watu wawili ambao kwamba wamependana kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wamekusanyikana kwa ajili yake, na hata siku walipokuwa takufarikiana walifarikiana kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtu sampuli ya sita, sampuli ya tano ndugu zangu, warajulun da'atuhum ra'a, mwanamume ambaye kwamba atatongozwa, tumie lugha hii, au atatakwa na mwanamke. Sio kutakwa kwa ajili ya ndoa, sio kutakwa kwa ajili ya ndoa, la, kwa ajili ya machafu. Mwanamke huyo dhatu mansibin wa jamal, mwanamke ni mzuri na ana senti. Yani si kwamba ni mwanamke tu wa mtaani labda ndaa tupu, labda yokutaka wewe ndio umpe angalau shilingi 100 ya kutia credit. La, ni mtu ana senti zake. Mbali na senti, ni mtu ni mzuri, mwanamke ambaye labda kila mwanamume atamtamani kuwa naye. Dhatu mansib, ana daraja, ana heshima, wa jamal, na ni mzuri mwanamke kama huyo. Lakini mwanamume huyo alipotakwa na mwanamke sampuli hiyo, faqala inni akhafu Allah, yule mwanamume akasema mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siwezi nikafanya maasia. Yuko wapi mwanamume sampuli hiyo zaidi Sayyidina Yusuf alayhi salam, aliyeitwa na Zulekha akakimbia, hakufanya machafu naye. Tuambiwa kuna bwana mmoja katika zunguka zunguka zake baadhi ya miji, alipitia mahali akaona kaburi. Lile kaburi limeandikwa rajulun miski, mtu mwenye kunuka harufu ya miski. Basi kaliangalia kaburi kisha akaulizia watu, huyu bwana mbona kaburi lake limeandikwa rajulun miski, mtu anukao harufu za miski? Akaambiwa huyu bwana ilikuwa na biashara ya kuuza nguo, wale mabroka labda kwa lugha za leo. Ana nguo mfuko wake ataweka nguo pale ndani, madera, majinzi, fulana, nguo za kila sampuli. Kisha huzunguka mitaani kuzungusha zile nguo zake, ndio biashara yake na ndiyo inayompa lishe la siku. Zunguka pale, gonge gonge mlango, gonge kwa yule, gonge kwa yule, mwenye kutoa atatoa, mwenye kumwambia ndio kesho njoo, mwenye kumwambia sina nipitie mwisho wa mwezi, namna kama biashara zinavyokuwa. Basi tuambiwe huyu bwana katika pita pita zake siku moja alipita kwenye nyumba ya mwanamke, mwanamke mzuri, si mwanamke tu, mwanamke mzuri. Maana kuna wanawake wengine ukiwaangalia sura zao sawa sawa na mwanamume, ana sura yake nzito. Yaani lau utaambiwa huyu mwanamke muoe na tutakupa na pesa, unaweza kukataa. Kwa namna ule ubaya wake, yani ile sura yake ilivyo, hutaki hata kumuoa pamoja na kwamba upewe na pesa juu. Bwana mke huyu utatoa mahari na una milioni 2 juu. Ah bana sitaki. Mwanamke ni huyu. Sasa amepitia mwanamke na biashara yake ya nguo, mwanamke mzuri.
Yule bwana akaingia ndani, karibu bwana, nitakununua nguo, nitolee nitague. Yule bwana akatoa nguo zake, ile bibi akachagua chagua nguo, amependa hii. Amependa hii, lakini sasa malipo yako bwana si senti leo. Malipo yako, malipo yangu nini? Malipo yako mimi mwenyewe. Yule mama akafunga mlango na ndani. Hapa choice ni mbili. Ima ukubali ufanye na mimi nitakacho, utoke kwa amani, au unikatalie nipige kelele za mtu atakunibaka. Na hapa mimi ni mtu akija tu hata kuamini kwamba wewe ndo mkweli. Yule bwana akafikiria la kufanya, nitafanyaje kujitoa katika hii hali? Akamwambia basi nimekubali, lakini naomba unioneshe choo, manake angalau nikaoge, na jasho jasho nazunguka zunguka mtaani huko, na jasho jingi, na hii hali na jasho haviendani. Choo kile pale. Mama akamfungulia choo, choo kizuri, nyumba ya nafasi. Yule bwana akaingia chooni. Alipoingia chooni, ya Rabbi, nifanyeje niondokane na hii hali leo? Basi yule bwana alifanya haja kubwa. Alipomaliza ile haja yake akatoa, anaanza kujipaka paka ile ile haja yake, akajipaka paka mwili mzima. Amwambia, ya Rabbi, nayafanya haya ili nijiepushe na hili ambalo kwamba huyu mwanamke leo yaniamrisha kulifanya. Kisha akatoka mbele yule mwanamke wakati mwili mzima amejipakaza pakaza haja zake, mwambie mimi niko tayari sasa, njoo. Mwanamke, kumbe mimi nalika chizi hapa ndani ya nyumba. Haya, toa toa mizigo yako, toka. Basi wakati yotoka, ya Rabbi, nimeyafanya haya mimi kwa ajili ya kuepukana na maasia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimbadilishia ile harufu ya haja yake, akawa yonuka miski kuanzia ile siku. Kila atakapopita hunuka harufu mzuri. Ile harufu ya choo Mwenyezi Mungu akaibadilisha pale kwa pale, akanukia vizuri. Siku alipokufa, alipozikwa kaburini, kuandikwa rajulun miski, mtu anayenuka harufu za miski. Nini kilichomfikisha hapo? Da'atuhum ra'a, alimtaka mwanamke dhatu mansibin wa jamal, mwanamke wanachake, mwanamke ni mzuri. Akasema inni akhafu Allah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni katika watu ambao kwamba watakipata kivuli cha arshi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiweza wewe ukatakwa na mwanamke kisha ukamwambia bana hapana, ikiwa ni kheri sawa, lakini ikiwa ni shari, mimi sio katika shari. Na wako wanawake na Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Kuna wanawake hawataki senti ya mwanamume, hawataki, atakwambia mimi nitaka ndoa tu. Una wake wawili, hata kuwa na wake watatu, ibakie nafasi ya moja tu, mimi niko tayari kuingia hapo. Na hao wengine waliotangulia watatu, mimi nitawaangalia. Mimi ninachokitaka ni ndoa. Na nafasi hiyo hakuna anaikataa, si bachelor wala sio yule ambaye kwamba yuko ndani ya ndoa. Pate mwanamke ana senti zake, ana nyumba zake, akwambia mimi sitaki chochote kwako, ninachokitaka nini? Ndoa tu. Bana, nina wake wawili mimi, hata kama una watatu, mimi hao waliotangulia pia nitawasaidia, na watoto wao pia nitawasomesha. Mimi ninachokitaka ndoa, na mwenye kunioa ni wewe. Basi rajulun da'atuhu imra'a, mwanamume aloitwa na mwanamke dhatu mansibin wa jamal, faqala inni akhafu Allah. Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani yotuambia walladhina hum lifurujihim hafidhun. Mwenyezi Mungu asema wale ambao kwamba wanazihifadhi tupu zao, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wake zao au waume zao, au ma malakat aymanuhum, au wale waliomiliki mikono yao ya kuume, fa innahum ghairu malumin faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul adun. Mwenye kufanya kinyume na hivyo, hao ni katika huo ni katika uadui. Mtu wa sita, ndugu zangu, kukimbilia wakati, rajulun tasaddaqa bisadaqa, mtu ambaye kwamba ametoa sadaka, ameitoa kwa mkono wake wa kulia, mkono wake wa kushoto haukutambua. Hii ni kinaya kwamba unapopeana usitangaze, sio umsaidie mtu nguo kisha akipita mbele za watu muone ile nguo ndio nilompa juzi, ile kanzu anovaa kila Ijumaa mimi ndio nimng'arisha yule, ile si vizuri. Umempa, umemkadimishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tarajia khairi na thawabu kutoka kwake aliyekuumba. Masala tena ya kumfedhehisha mtu, masala ya kumkebehi mtu kwamba yule alikuwa hajui kuvaa, mimi ndo nikamfundisha, alikuwa hajui kanzu mzuri, mimi ndo nikampa, alikuwa hajui jinsi za ghali, mimi ndo nikampa. La, Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani atuambia, Mtume kwanza atuambia katika hadithi, ma minkum min ahadin, Hakuna yoyote kati yenu illa sayukallimuhu Allahu yawma alqiyama, isipokuwa atamzungumzisha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, kati yake yeye na Mwenyezi Mungu hakuna wakati na kati mwenye kufasiri, yeye na Mola peke yao. Kila mmoja kati yetu ataifikia hii daraja, kuzungumza na Mwenyezi Mungu, yeye na aliyemuumba, katikati hakuna yoyote. Fayandhuru aymana minhu, yule mtu aangalie kuliani kwake, fala yara illa ma qaddam, asione isipokuwa kile alichokitanguliza kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wayandhuru shimala, aangalie kushotoni kwake, fala yara illa ma qaddama, asione isipokuwa kile alichokitanguliza. Wayandhuru baina yadayhi, kisha aangalie mbele zake, fala yara illa an-nara tilqaa wajhihi, hapo mbele zake auone moto ndio waroroma umewaka. Fattaqu an-nara walau bishiqqi tamra, Mtume asema uogopeni moto basi hata kama ni kwa kutoa ubale wa tende. Sadaqa, ndugu zangu, as-sadaqatu tutfi'u ghadhaba ar-rabbi. Mtume asema sadaqa huzima zile hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sadaqa huleta pozo. Mtu wenu ni mgonjwa, yuko Makadara amelazwa, jaribuni mutoe sadaqa, Mwenyezi Mungu ile sadaqa amteremshie pozo yule mgonjwa, na pozo atalipata. Mtu hana akili, kila akisoma hashiki, toa sadaka, Mwenyezi Mungu akufungue akili zako. Maisha yamekuwa magumu, unachokipata toa kichache kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mungu akufungulie. Sisi huona tukitoa ndio tutapungukiwa, kumbe ukitoa ndio Mwenyezi Mungu hukupa na ziada. Basi katika watu ambao Mwenyezi Mungu atawafunika na kivuli ni mtu ambaye kwamba ametoa sadaka yake kwa mkono wake wa kulia mpaka kushotoni kwake kusitambue. Katika Qur'ani tuambiwa intubdu sadaqati fa ni'mahi, ile sadaka zenu mkizidhihirisha kwa nia ya kwamba wengine muwa motivate, nimeidhihirisha hii sadaka, lakini nia yangu si kwamba najitangaza, nia yangu ni wengine angalau wapate moyo wa kutoa, biha wa ni'ma, ni kitu kizuri. Lakini ikiwa utatangaza kwa nia kwamba uonekane usikike, inakuwa ni ria, ni maasia, baada ya kuwa uweke thawabu. In tubdu sadaqati fa ni'mahi, lakini wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara, endapo mtaifita ile sadaka yenu na mkawapa wale mafukara, fahuwa khairun lakum, hiyo ni bora kwenu nyinyi. Wa yukaffir ankum min sayiatikum wallahu bima ta'maluna khabir. Jambo la mwisho ndugu zangu la saba, rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat ainahu, mtu ambaye kwamba amekaa peke yake akamfikiria Mwenyezi Mungu, akamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukumbuka aliyoyafanya, akakumbuka na ukubwa wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, macho yake yakawa yamwaga machozi. Mtu huyo atakipata kivuli cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume asema katika hadithi, ainani la tamassuhuma an-naru, macho mawili hayatoguswa na moto. Ainun bakat min khashyati llah, jicho ambalo kwamba limelia kwa ajili ya kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, na jicho ambalo kwamba limepitiwa na usiku kukesha likilinda katika ndia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Macho mawili ndugu zangu hayaingii motoni wala hayaguswi na moto. Jicho ambalo kwamba limemwaga machozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sisi hulia kwa sababu tunkimbiwa na magirlfriend wetu, au girlfriend hajakushikia simu, au umemtext akakublue tick, au umemtext akakubloki, utalia, bwana huyu mimi nampa kila kitu lakini hanipendi. Si mkeo, angalau sema alia sababu ya mke. Ni girlfriend, tumepatana mtaani, basi tena mkapendana. Hakuna mapenzi ya kweli baina ya wanaopendana isipokuwa hiyo ndoa. Lam ara shay'an hasanan baina almutahabbina illa ziwaj, sijaona kitu kizuri kwa wanaopendana isipokuwa ni ndoa. Yani yule akupendaye kweli atakupeleka kwenye ndoa, lakini asiyekupenda atakuonesha picha ya mapenzi, lakini chini yake ni uzinifu na uchafu. Basi jicho ambalo kwamba litalia kwa ajili ya kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume asema fa in lam tabku fatabaku, ikiwa hamuwezi kulia jilizeni, angalau jicho lako limwage machozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo macho yetu sisi yamwaga machozi kwa vitu vingine. Aweza kulia mtu kwa sababu amekimbiwa na girlfriend wake. Mtu alikaa Arabuni miaka 4, kwao hatumi senti, ati amtumia girlfriend wake amwekee pesa. Girlfriend akipewa zile pesa hufanya mambo yake, akasoma, akajenga, akaangalia familia yake. Bana, kesho kutwa napanda ndege naja. Inshallah mimi nakutafutia gari, nitakuja kukupokea airport. Akifika Nairobi tu mteja alianzia hapo mpaka kiama ni mteja.
Aliyasema hayo baada ya kuwa shatendwa, ndio anasema kwenye familia yake. Lao wasingelitendwa, familia yake pia isingetambua kilichotokea. Leo mtu aweza akamboresha girlfriend hata kuliko mkewe ndani ya nyumba, na aweza akalia mbele ya mkewe wake kwa sababu girlfriend amekufa, amfiliwa na girlfriend wake yule, akalia na akaomboleza na akamwekea na khitma. Basi ndugu zangu, macho aliyomwaga machozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye macho hayo atakipata kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuambiwa ghubaru fi sabilillah, lile vumbi ambalo kwamba mtu atalitoa wakati atembea katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yukhalitu dukhanu jahannam, halichanganyikani haswa na ule moshi wa jahannam, halichanganyikani. Lile vumbi lilotoka wakati watembea katika njia ya Mwenyezi Mungu halitanganyikani vumbi hilo na moshi wa jahannam. Leo sisi tutembea mpaka wapi? Mtu aweza kutembea masafa manne matano, mtu akatembea hapa labda na Mtwapa nini, kuna mtu anchat naye Facebook wamesema to meet. Sasa kumiti wapi? Njoo mpaka Mtwapa. Ukifika Mtwapa wapige simu hapatikani, ukarudi na mguu mpaka ugatuzi. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif bayna qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.